Kanisa litakapokuwa limeondolewa duniani, hakutabaki amani duniani, kwa sababu kanisa ndilo ambalo limesababisha hii amani iliyopo duniani. Lakini siku ile kanisa baada ya kuondolewa duniani itakuwa ni siku ya kipekee. Kutakuwa na hali ya kusikitisha.
Usiombe kanisa la Mungu kuondoka, usiombe kanisa kuondoka, wewe ubaki. Usiombe kanisa la Mungu kuondoka, usiombe kanisa kuondoka, wewe ubaki. Kanisa likiondoka, Yesu akilinyakua, ni kiama cha kutisha kwa watakaosalia humo. Kanisa likiondoka, Yesu akilinyakua, ni kiama cha kutisha kwa watakaosalia humo.
Baada ya kanisa kuondoka, ndipo adui ataruhusiwa awatese wote waliobaki kwa mateso mengi ya ajabu. Baada ya mateso yasiyoweza kuelezeka, ndipo atakumbuka injili tuhubiliyo.
Watalitafuta neno, watatamani kuokoka, lakini muda umekwisha pita. Muda wa wokovu ndio huu, saa ya wokovu ndiyo sasa. We usiombe, usiombe, usiombe kubakia pale kanisa likiondoka.
Baada ya kanisa kuondoka, ndipo adui ataruhusiwa awatese wote waliobaki kwa mateso mengi ya ajabu. Baada ya mateso yasiyoweza kuelezeka, ndipo atakumbuka injili tuhubiliyo.
Watalitafuta neno, watatamani kuokoka, lakini muda umekwisha pita. Muda wa wokovu ndio huu, saa ya wokovu ndiyo sasa. We usiombe, usiombe, usiombe kubakia pale kanisa likiondoka. Wewe
Usiombe kanisa la Mungu kuondoka, usiombe kanisa kuondoka, wewe ubaki. Usiombe kanisa la Mungu kuondoka, usiombe kanisa
Inaendeshwa na watu waliookoka watanyakuliwa. Kwa hiyo waliobaki watabaki ni ajali kwao, na kama ndege inaendeshwa na mtu aliyeokoka atanyakuliwa, walio ndani ya ndege wote wataporomoka chini. Kwa hiyo kutakuwa ni nyakati ambazo zitakuwa ni za kusikitisha. Kwa hiyo ni vizuri wakati bado unasikia na kuelewa, uchukue hatua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.